Ni tarehe 8 mwezi wa 3 ambako ni siku ya dabi ya Kariakoo. Sasa unataka kujua mwamuzi ni nani ambaye atakuwa Pirato ibana kwenye mchezo huo wa dabi, au sio bana? Mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga kutoka Manyara ameteuliwa kuwa mwamuzi wa kati katika mechi hiyo ya Kariakoo dabi ambayo itafanyika Machi 8, 2025, ni baina ya Simba na Yanga. Au sio bana? Miamba kutoka Dar es Salaam. Bana, rekodi za awali za Arajiga inaonyesha kwamba amechezesha mechi tatu huku Yanga ikishinda mechi mbili na Simba ikishinda mechi moja tu. Mechi ya Julai 25 mwaka 2021 Yanga ilifungwa bao moja na Simba alishinda bao moja kutoka kwa Simba Sport Club katika fainali za kombe la shirikisho bana. Sasa mechi ya Mei 28 mwaka 2022 Yanga alishinda goli moja dhidi ya Simba katika nusu fainali ya Azam Federation. Sasa kwambia na Machi 8 na Machi Novemba 5, 2023 Yanga alishinda goli 5-1 dhidi ya Simba katika mechi ya ligi kuu. Sasa kuchaguliwa kwake kwa mara nyingine kunaonesha imani na mamlaka ya soka katika kwenye ulimwengu wa soka Tanzania. Unadhani hii mechi ijayo ambayo inaenda kupigwa tarehe 8, yes bana, itakuwaje? Je, utakuwa ni mwendelezo wa Yanga kuweza kupoteza, Yanga kuweza kushinda tena, au Simba kuweza kupoteza tena? Hii akipoteza na kuwa dabe so ya tatu kama ya nne bana, anaenda kupigika. Sasa tusome komenti chache, wadau wamepokeaje maoni au mtazamo wa Arajiga kuwa bana mwamuzi wa mchezo huo ambao unataja kupigwa tarehe 8. Huyo anakuambia safari hii tutaona cha mtema kuni. Kwambia mtu wa maana kabisa Arajiga. Anakuambia Simba mnanunua nini? Huyo anakuambia baba huyu ana roho ngumu. Huyo anasema alhamdulillah. Lakini anakuambia tunajua refa mzuri ila tukumbushe tu achezeshe vizuri. Anakuambia hatumtaki Arajiga. Anakuambia mwamba kama mwamba anastahili kuwa mwamuzi bora hata mara 1000. Anakuambia baba Makoro ameisha tatu bana bila. So bana, mimi naitwa Chris JR msanuaji. By the